Ukatili, Simba na roho mbaya katika kilabu, wallahi mimi nakwambia Tanzania iliyo na roho mbaya, yani wako tayari kuua hata mtu, yani mpaka wapate ushindi. Simba mimi ninakwambia katika, yani mimi ninakwambia soma siara. Wana Yanga
Sasa mzee wa Kige, wewe mwenyewe ushawahi kuuza shamba ukaenda kuroga ili Yanga
nimeuza shamba lakini sinaenda kumuua mtu. Umeelewa vizuri? Asili ya roho mbaya, shamba la ulisi mimi nimeuza, liko hapo, nilienda bara huko Newala huko.
tena shamba la ulisi
Umeelewa vizuri? Shamba lilo acha mzazi wangu mimi mamangu.
uliwadanganyaje ndugu?
Umeelewa eh? Ah, si tumekatiana kama mtu kipande chake. Tumekatiana. Mimi mamangu ka shamba la ulisi bara huko Newala huko Nkunya huko.
Eh.
Umeelewa vizuri? Nimeenda huko Nkunya kukata kipande changu pia.
Kusema sasa mzee wa Kilinge chukua bana.
Umeelewa? Ehe, family life.
Mimi
Ehe, nikakata changu nikauza, nikamwambia mzee Kilinge chukua hii pesa. Umeelewa? Mimi kama viwanja ninavyo Dar es Salaam nimenunua. Sawa? Lakini hapa niki nakiuza kwa sababu timu yangu tu mpaka ikae pazuri. Lakini sijawahi kuua kwanza mtu. Umeelewa? Simba anaua mtu. Simba baba anafukua mpaka maiti inasimamishwa pale inasomewa nuni.
unasema wewe unasema unachukua macho ya paka sijui.
Inasimamiwa nuni. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nisikilize vizuri nikwambie. Kwenye asili ya roho mbaya mimi sina. Mimi na nini yule inaitwa mantashiru kidogo tu.
Eh.
Umeelewa? Mantashiru mimi kama ikifika nataka ushindi. Mimi hata kiwanja changu huko nitaenda kuuza. Viwanja vyangu naenda kukata pap. Sawa, hata 50 kwa 70 ninauza.
Mzee wa Kilinge atakuwa ashatajirika kupitia hela zako.
Umeelewa vizuri? Ametajirika sana na bado tu msimu ataendelea kutajirika kwa sababu msimu nimepata wadhamini. Nimepata wadhamini.
Acha wewe.
Msimu nimepata wadhamini. Kuna mdhamini mkubwa tu kajitokeza, mdhamini ana support.
Akasema wewe usio na wasiwasi bana.
Umeelewa? Kasema usiwe na wasiwasi. Umeelewa? Sababu aliona viwanja nakata tu, nakata tu. Akasema usikate viwanja, tulia mdogo wangu.
Utaua watoto.
Utaua watoto. Ulisi utakuwa ukifa ulisi huwezi kupata. Kwa sababu ya nini? Ya Yanga yangu ifike mbali. Sasa tunakuja katika mlango ambao unasema wala mbaya, Simba wako tayari kufukua hata maiti. Wasimamishe pale timu yao iende. Wako tayari Simba kuua, waliua dereva wao mwaka 90 ngapi sijui dereva. Dereva ya gari. Mechi Simba na Yanga. Umeelewa vizuri? Nikikumbuka mwaka wenyewe nitakutajieni tu. Nimepitiwa tu hapa. Data, yani mnikuta kidogo data. Sababu miaka mingi. Simba waliua dereva, waliambiwa mechi hii hatoki, amutoki. Ilikuwa Simba na Yanga hiyo. Mechi hii amutoki.
Nyota ikaangukia kwa dereva.
Umeelewa vizuri? Sikiliza sasa.
Eh.
Mchawi wao alitoka Kigamboni hapo. Kigamboni kule. Ndio alitoka Kigamboni, mchawi wa Simba mwaka huu, mwaka 90 sijui 97 sijui 90 ngapi, wakaenda kule.
Akamwambia chukueni dereva.
Walivyoenda kule kila mganga akikuruka akasema mechi hii mnakufa goli moja, na hili goli halifutiki mpaka afe kiongozi mmoja. Na nyota iliyosomeka pale kiongozi wa Simba. Na mwenyewe yuko pale pale akaambia nyota yako imesomeka wewe, ni goli ndo linafutika.
Eh.
Simba sasa huku na huku huku na huku, akasema hakuna nyota mtu mwingine tuue.
Eh.
Akasema hapa labda ngoja mizimu iseme.
Dereva.
Ikaenda ikaenda ikaenda, wakasoma wakasoma wakasoma, mizimu ikasoma afe.
Dereva.
So dereva kwanza alianza afe mtu wa karibu mno ambao anayechukua timu, anayechukua timu, anayecontrol, anaiendesha, anafanyaje? Hajataja dereva, akasema kuna dereva yupo. Simu unajua wabaya hapo walichofanya yule dereva yule, alichofanya yule nani yule wale viongozi sasa wakasoma ile nuni. Walivyosoma, msoma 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 msoma, akasema sasa tunampatia vipi huyu? Subiri, tumwagize. Kachukue nazi. Kigamboni akavuka pale, akaenda kuchukua nazi. Walivyoenda kuchukua nazi, wakarudi pale, wakaandika zile nazi. Sababu dereva wa timu lazima awe Simba.
Eh.
Dereva wa Yanga lazima awe Yanga.
Eh.
Wakampa, akamwambia kapasue pale tushinde. Katikati ya mlango pale. Wakamwambia angalia huku. Alikoangalia jua linapiga hivi mgongoni.
Ah, ah.
Ina maana kivuli kipo mbele yake. Akamwambia pasulia kwa mbele hapo.
Mm-mm.
Wamemwekea jiwe, karibu mwekea jiwe pale pana kivuli. Ndio kapasua pale pale nazi ya kwanza pa. Akamwambia pasua nyingine. Pa! Sema goli lifutike. Pa, goli lifutike. Yanga sare ipatikane. Yaani wameua mtu kwa sababu ya sare. Kutoka pale dereva kamaliza pale. Kaka pembeni pale, ah, kichwa.
Kichwa kinaniuma
Kichwa. Kama mwana Simba ambao wenye kumbukumbu kama nimepitiwa hiyo huo mwaka basi watarekebisha, wanajua wakubwa humu watasikia clip. Watasema, watabisha. Kama maka wadogo wadogo hawataweza kujua hii. Ije midali hataweza kujua, Oscar Oscar. Sababu hao watoto kwenye mipira yenyewe hiyo.
kwenye mpira.
Tunakuja baada ya pale yule dereva alikaa kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma, wanampeleka wapi? Wanamwaisha Muhimbili. Kafia nazi moja. Pale wanafika nazi moja tukalu huku mechi sare na Yanga, shamba la bibi.
Chini. Mm-mm.
Sare. Sasa ndio maana nakwambia Simba wako tayari. Mechi na Al Ahly hao. Al Ahly hao.
Ehe.
Al Ahly hao kufungua ile mechi goli moja ile.
Walienda kununua maiti mpya, walifukua kwenye kaburi jipya, inatakiwa maiti ambayo iliyochimbwa mpya. Ndio ujue, ndio maana kwambia wao wapo kwenye uchawi sana, kwenye roho mbaya. Mimi Mzee wa Kilinge sina roho mbaya. Ile mpya maiti ambayo iliyokufa aliozikwa ndani ya siku mbili au siku moja au muda wa masaa, kaenda wakapatana, wametoa milioni 1. Sitaji sehemu yenyewe ilikofukia kwa sababu itakuwa kidogo kama napashushia hadhi hiyo sehemu. Wakafukua ile maiti, wakaenda wakaisomea kunuti kwenye chumba cha halali walichoka halali msimu uliopita. Wakaisomea kunuti, maiti ikasimama ikatamka shahada, goli moja tu. Alikufa halali pale, goli hili moja tu. Ndio maana nakwambia asili ya roho mbaya, Simba na roho mbaya wako tayari kuua. Hata mechi ya jana mimi nilimwambia mtu mmoja, kuna mtu anapita hapa, sitaji jina, nimwambia ukitaka umpapatue mechi hii muue watu. Mzee wa Kilinge kachungulie mechi, kasema yani halali kaja kushinda hapa 3-0. Mkitaka mpapatue mpate sare, muue watu wanne au watatu. Kaniambia leo asubuhi.
Bana kweli.
Mwanangu sasa choka. Zambia nazo zizoa.
Lakini mbona mashabiki wa Simba walishangilia sana?
Nani?
Mashabiki wa Simba ni ile sare ile.
Ile sare? Baba, ilikuwa mechi wanakufa wao. Kila mganga wa Simba wote ndio maana kujaa uwanjani. Wale waganga wao wote madunduka. Hawakujaa uwanjani. Kwa sababu gani? Walishowaambia sana kwamba hii mechi mnapotea. Kwa sababu ujue mimi nakwambia kitu kimoja. Mpira Afrika tunaujua. Mtu anayesema Mzee wa Kilinge anaongea nini huyu? Huyu Mzee wa Kilinge muongo porojo porojo. Wanasema mpira nje na nje, ndani na uwanja.
Nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Sawa? Tumeucheza nje ya uwanja na ndani ya uwanja tuko vizuri. Sawa? Nje ya uwanja unachezea nani? Unachokicheza huku nje ya uwanja nani namba 5, nani namba 6, nani namba 1? Nani?
Ndio huo huo.
Sawa? Unapomwambia shabiki ni mchezaji wa 12. Wewe kushangilia kwa ndio mchezaji pale. Yaani kushangilia.
Ile ni kisaikolojia tu.
Ile kisaikolojia ambayo watu wasioelewa, wasiopita. Unajua kuna watu wengi wa mpira hawaelewi mpira ushindi unapatikanaje. Kama wangenukuu Manara aliwahi kuongea kipindi anafukuzwa nani? Yule Uchebe. Aliongea kauli hivi. Nyinyi mnatuambia Uchebe, mmenituma, unajua ushindi sisi tulikuwa tunapata vipi mpaka tunafuzu tunaingia robo? Kama ile kauli wangenukuu Manara kipindi kile ile Bugatti kaongea, kuna watu wasinge sema eti uchawi unacheza namba ngapi? Wewe uchawi sio unacheza namba ngapi? Wewe uoni uchawi. Ila unacheza. Uchawi unakufanya wewe kukosa lile eneo husika unalotaka.
Watu wanapiga mpira unaenda hivi.
Unaenda hivi. Umeelewa vizuri? Maana yake unaposema shabiki namba 12, shabiki kazi yake namba